Ugonjwa wa Mpox haina tiba, ukienda kwa daktari hawezi kukuandikia dawa hiyo prescription, nenda ukatumie hiyo. Si kama infection ya pneumonia au infection ya malaria au kama mtu ana infection ya mkojo ati hiyo na kuandikia antibiotic uende ukatumie utapona. Kuna dawa moja inaendelea kufanyiwa utafiti huko Amerika, lakini bado haijabainika beyond reasonable doubt kwamba hiyo dawa itasaidia. Ikibainika, basi wataipatia idhini hiyo dawa itumiwe katika kuwatibu wagonjwa wenye Mpox. Lakini mpaka hivi sasa ukiniletea mimi mgonjwa ambaye ana Mpox, mimi sina tiba yoyote naweza kumpatia, isipokuwa naweza kumsaidia huyu mgonjwa kwa zile dalili, kwa zile symptoms anazo. Kama ana homa, tunaweza kumpatia dawa za kupunguza mwili kuwa moto. Kama ana maumivu kutokana na hivi vidonda, tunaweza kumpatia dawa za kupunguza hiyo maumivu. Tunaweza kumpatia dawa za kupaka ili hivi vidonda vipate nafuu haraka zaidi. Ni vitu kama hivyo tunaweza kusaidia hawa wagonjwa, lakini dawa ya kuitibu haswa hivi sasa hatuna. Ikiwa tutabahatika na hiyo dawa ambayo inafanyiwa utafiti inaitwa Tecovirimat, ikipata idhini katika zile nchi ambazo inafanyiwa utafiti na mamlaka ya dawa hapa Kenya pia inakubaliana kwamba hiyo dawa ina manufaa, basi hapa Kenya pia itapatiwa idhini. Chanjo pia inafanyiwa research hivi sasa. Kuna chanjo tunaita candidate vaccines, lakini mpaka tujue kwamba hiyo ina manufaa na ina manufaa zaidi ya athari yote.